Waliofikwa na msiba tunawapa pole. Waumini wa dini ya Kiislamu walimiminika katika nyuga kadhaa kusherehekea sikukuu ya Eid, huku macho yote yakielekezwa mataifa ya Palestine na Israel ambapo kumeripotiwa dhulma dhidi ya haki za binadamu. Na kama anavyoripoti Tobias Chanji, viongozi pia wametaka kusuluhishwa kwa tofauti za siku za Eid.
Siku moja baada ya baadhi ya Waislamu kusanyika katika uga wa Tononoka kusherekea sikukuu ya Iddi, hii leo ilikuwa awamu ya kundi la pili kufanya maombi yao katika shule ya msingi ya Ronald Ngala, ambapo kila msemaji alisikitika na machafuko yanayoendelea ukanda wa Gaza.
Kulingana na ile hali ambayo iko pale Palestine. Palestine hali ile si hali nzuri, na Umoja wa Mataifa wanajua juu ya jambo hili.
Wengine watauliza ya kuwa hii sauti yangu haitoweza kutosha ama sauti yako haitoweza kutosha. No, collectively, ikiwa kila mmoja ataweza kulizungumza katika dhulma ya aina yoyote, humanity matters.
Na kwa bahati mbaya ni kwa kuwa dola kubwa zile wanajua ya kuwa matatizo yako, lakini hawafanyi jambo lolote katika kuiondosha matatizo haya, kwa sababu wale Mafalastini ni wanyonge, hawana mtu wa kuwasaidia kisilaha na kadhalika, basi wanaacha tu iendelee hivyo hivyo.
Ujumbe ukiwa kuwa vita hivyo huenda vikasababisha maafa zaidi.
Haifai kuwaondosha watu na kuwavundia majumba yao ovyo ovyo katika ulimwengu ambao wao wana kila siku wanatusomea sisi habari ya human rights, wanatusomea sisi habari ya ubinadamu.
Japo Kadhi Mkuu Ahmed Mudhar alitangaza tarehe ya leo kama ndiyo sikukuu rasmi ya Iddi, hisia tofauti zilijitokeza. Hata hivyo, wengi wa Waislamu wametaka muamana baina ya Waislamu.
Kwa sababu leo Waislamu wengine wanasali na wengine bado wanafunga, na ilhali tunajua kwamba mwezi imeandama, mwezi imeonekana, na habari ilipopelekewa Chief Kadhi amekataa, na tunaona kule kukataa kwake si haki.
Walofunga 29, walofunga 30, sote ni watu wamoja kama wakazi wa mji huu wa Mombasa. Kwa hivyo tupendane, umoja wetu ni muhimu kuliko tofauti zetu.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Watanzania wanaungana na Waislamu kote duniani katika kusherehekea.